Ona sisi kama watoto tukigrow, unafaa mambo ya ngono yaje ama hisia za ngono zije during teenagehood, wakati unabalehe. Na pia zikikuja hazikuji kwa mpigo, hazikuji kwa fujo. Zinakuja kwa utaratibu pindi na kulingana na ule venye mwili unakuwa. Sasa sababu tuko nyumbani, tuna wakati. Unapata mtu anataka kuichapa kila wakati.
Si tuko nyumbani, tuko free.
Si tuko nyumbani. Jana tulichapa, usiku tutachapa, asubuhi tena. Wewe mzazi, whether ni usiku ama ni mchana, mnafanya tendo lenu la ngono na mnapiga makelele ya kisawa na kuna watoto.
Mpaka watoto wanasikia kinachoendelea. Hebu nikuulize swali moja. Ni nini hutokea pale kile kitu ambacho labda kimekusudiwa kuunganisha wanandoa lakini kinawagawanya? Hii leo tutakuwa tunazungumzia swala ambalo mara nyingi huwa halisemwi, watu wanalinyamazia, lakini linaumiza sana, linatatiza wanandoa wengi, lakini watu huamua kulinyamazia, wanalifanya siri. Nazungumzia kuhusiana na addiction ya sex katika marriages ama tegemezi ya ngono katika wanandoa. Unaweza kujiuliza kwa nini kuna addiction kwa wanandoa? Ipo, kuna sex addiction ndani ya hizi ndoa na hata labda ndani ya mahusiano ya kimapenzi. Na watu mara nyingi hili swala huwa hawalizungumzii wala linyamazia. Na ndo ndani ya Unsaid siku hii ya leo tutakuwa tunaliweka wazi ili tupate kujua shida huwa ni nini hasa, labda inaanzaje, eh? Hii sex addiction katika ya mahusiano inaanza vipi? Na pengine inaathiri vipi? Na labda pengine inaweza kusuluhishwa, ama mtu akiwa na hiyo addiction basi ndio hivyo tayari, ndo swala hilo haliwezekani. Wakati mwingine unaweza kuona wanandoa, ukaona watu wanatembea wameshikana mikono, wako na furaha, labda ukiona unatamani, unasema jamani, natamani kuwa na mahusiano kama yale. Lakini je, unajua chenye wanapitia ndani, ule usiri ambao uko kule ndani, zile changamoto ambazo zinapatikana kule ndani kupitia hii sex addiction in marriages ama ino tegemezi ya ngono katika ndoa. Hilo ndilo swala ambalo tutakuwa tunaliweka wazi ili tupate kujua inaanza vipi, inaathiri vipi mahusiano, na je, inaweza kutibika labda ama inaweza kuachika. Na tutakuwa naye Sarah Favor ambaye ni mshauri wa maswala haya ya mahusiano ama maswala ya kimaisha, sana sana mahusiano ya kimapenzi, ambaye tutakuwa tunazungumza naye swala hili, ataliweka wazi, kutufundisha, kutujuza. Kwa hivyo iwapo uko pale labda unapitia jambo hili, usijione peke yako, wako wengi tu ambao wanapitia swala hili. Kwa hivyo usiwe na ile hofu kwamba mimi wacha ninyamazie hili swala langu. Hauko peke yako na uko mahala sahihi ndani ya Unsaid, ambapo tunayaweka wazi yale yalipo sirini ili tuweze kuelimishana na kujuzana, na pia tusijione kwamba tuko peke yetu katika mambo haya ambayo tunayapitia. Karibu sana Sarah Favor.
Asante Clara.
Weekend yako ilikuwa vipi ama wiki yako kwa ujumla ilikuwaje?
Tashukuru, nashukuru tumekuwa na mvua. I've been well and nafurahia kukuwa na wewe tena na hii swala ambalo tutalidiscuss leo pia ya mtu mmoja ama wawili ama watatu waweze kufaidika, kwa sababu ni swala ambalo ni nyeti, ni swala ambalo liko sensitive sana.
Bila shaka.
Ya mtu akisaidika hapo nitafurahia.
Karibu sana.
Asante.
Na bila shaka mimi wananiita Clara Rongoma, na kabla tuweze kuendelea, msikilizaji, tuko katika mandhari haya ya Diani Beach Park ambapo ni mandhari mazuri sana. Kuna accommodation iwapo wewe labda pengine ni mwanandoa unataka kwenda mahali honeymoon kulipotulia, mandhari mazuri, basi Diani Beach Park umefika. Iwapo unataka tu mahali ambapo unakuja kufurahi na familia yako, Diani Beach Park umefika. Na iwapo labda ni nyinyi, it's a group of friends, mnataka kwenda mahali kujivinjari, Diani Beach Park ni mandhari mazuri sana. Kumbuka nyumba zetu ni nyumba ambazo ziko na nafasi, very clean. Kuna amenities zote zile ambazo unazihitaji ziko karibu hapa. Bahari iko just 3 minutes walk from here. Kuna barabara, usafiri ni karibu na barabarani, ni karibu na airport ya Ukunda. Kwa hivyo usafiri uko sorted, mandhari mazuri ya kupendeza kama kujivinjari baharini uko sorted. Kwa hivyo usitie shaka, iwapo unataka kufika mahala hapa, bila shaka nambari zetu ziko katika screen, unaweza kupiga simu kwa booking yako na utakuwa unafurahia likizo yako ama weekend getaway. Na bila kuwasahau wadhamini wetu Kaya Digital ambao wamewezesha podcast hii kujia kwako ama kujia hewani, mtazamaji wangu. Kumbuka, Kaya Digital wako na services kama vile photography, videography, ukitaka sherehe labda ni harusi, kitchen parties, hata mazishi, labda unataka kufanyiwa podcast kama hii, unataka kushutiwa labda documentary, Kaya Digital na kusort katika huduma hizo. Nambari za kwao za simu ziko hapa pia vile vile, unaweza kuwapigia simu ili kuweza kufanya booking yako. Na pia tuko hapa, unajua kaweather sasa hivi vile kako ni wakati wa rainy season, lakini hata mbali na hivyo, mbali na kwamba pia ni wakati wa rainy season, bila shaka uko pale nyumbani unataka kuburudika, kuchapa story labda na familia yako, unahitaji kahawa pale, angalau ushukishe kahawa kidogo, mkitia story, Nature Orchard inakusort. Kahawa thungu ya Nature Orchard bila shaka ndiyo kahawa tamu sana, kahawa ambayo ukiinywa unapata ile uhalisia kwamba umeweza kupata kahawa ambayo inakufaa wewe. Kwa hivyo usikose pia vile vile kuweza kujipatia kahawa ya kwako from Nature Orchard, kahawa thungu iweze kukuburudisha. Niko na kikombe changu hapa cha kahawa, msikilizaji, tamu sana. I'm telling you. Yaani naongea na pia nakupatia mfano. Yaani niko na kitu safi. Na bila shaka kahawa hii ya from Nature Orchard ni kahawa tamu sana, kahawa thungu ambayo inaburudisha. Iwapo uko pale nyumbani unataka unachapa story tu pale na pengine mzee wako, uko na bibi yako pale nyumbani, hii inawasort katika zile shamra shamra za kuchapa story huku mnaburudika na kikombe cha kahawa. Kumbuka Nature Orchard, kahawa thungu ambayo ni safi sana, inakupatia ule uhalisia wa kahawa, mtazamaji wangu. Kwa hivyo get your pack ili uweze kuenjoy. Na bila shaka tukianza tulikilizamia sili swala la utegemezi wa ngono ama addiction ya sex ndani ya ndoa, kumbuka, na pia vile vile katika mahusiano. Hii sex addiction kwanza ni nini, ama unaotegemezi wa ndoa wa ngono ni nini kwa lugha ya yule mtazamaji kuweza kuelewa?
Sex addiction huwa ni wakati mtu, inaweza kuwa mwanamume ama mwanamke, anakosa kutoshelezeka na ngono. Na anajipata ako katika ile hali ya hata mpenzi mmoja hamtoshelezi. So inabidi akuwe na wapenzi wengi zaidi. Na anashindwa kujicontrol. Hata akitaka kuacha hiyo tabia ya kuwa anafanya ngono like kila wakati, anashindwa. So wakati unaona wewe kama mwanamume ama mwanamke umefikia hicho kiwango hicho ya kuwa you cannot control, even saa zile unataka kubadilika, unashindwa kubadilika, hapo tunasema uko na huo utegemezi wa ngono.
Uko na hiyo addiction. Labda pengine nikuulize tu kabla tusonge mbele, nikuulize hii kuwa na utegemezi wa ngono ambayo ni sex addiction, je, ni sawa na mtu mwenye yuko na high libido?
Swali zuri, Clara. Wakati tunasema hiyo sex addiction, ni ile hali ya mtu kuwa hatoshelezeki na haezi kujicontrol. Mtu ambaye ako na high libido ni mtu ambaye yeye ana ile uwezo wa kufanya kitendo cha ngono kwa muda mrefu ama kwa viwango vingi. Huyo ni high libido.
Lakini sasa huyu wa addiction ambaye ana sasa na utegemezi wa ngono ni lazima iwe mingi, na hata ikiwa nyingi haitoshelezeki.
Ewe. Yaani huyu mtu ana hamu ile ya kupindukia, lakini bado hatosheki, ama hatoshelezwi.
Hatoshelezwi. So hatosheki. Hata ukampa round ngapi hatatosheka. You know, hata kwa siku akifanya kitendo cha ngono na watu kadhaa hatatosheka. Bado atakuwa kuwa kuna ile nafasi anataka zaidi. You know? And then tusonge mbele kidogo, tuseme tofauti ile ambayo itakutofautisha ya high libido na huyo wa Ya kupitiliza.
mwenye hamu ya kupitiliza.
Ni kitu ya kwanza, huyu ni mtu ambaye ako tayari kufanya kitendo cha ngono hata wakati kinamhatarisha afya yake. So utapata ni mtu ambaye ana mazoea ya kufanya ngono na watu ambao ni strangers. Watu wamekutana nao. Kuna hii trend ambao watu wanapenda siku hizi ya hit and run. Utapata ni mtu ambaye anafanya hit and run hata si kwa mara moja kwa mwezi. Yeye utampata kila wakati akienda out, yeye anafanya hit and run.
Ni tabia yake.
Ni tabia yake. Kama ni pale mahali pa kazini, kama ni maneighbors nini, yani yeye yuapita na kila mtu. So akona ile hali ya kuwa anajihusisha katika vitendo vya ngono na watu ambao ni strangers na inadhuru afya yake, lakini hafikirii. So hapo unajua hiyo ni dalili ya kwanza. Huyu akona utegemezi wa ngono.
Okay.
Kitu ya pili ni hiyo ya kutotoshelezeka mpaka wewe, tuseme kwa mfano kama uko katika mahusiano ya kimapenzi na mwenzako.
Naam.
Clara, hutoshelezeki wewe mpaka inabidi uende nje. Na ukienda nje huendi ati kwa mtu mmoja.
Kwa watu kadhaa.
Unaenda kwa watu kadhaa. Alafu ni wale watu ambao wako ready kila wakati. Hata ukimpata wapi huwa ni sawa tu, anaweza jificha mahali tu akafanya
bora ya apate anachokitaka.
Hafikiri, hana ile dhana ya kujichunga kwanza, ya kujiuliza maswali, huyu ni nani, ninaweza dhurika vipi? You know, hafikiri ile consequence ya hiyo kitendo cha ngono, hiyo afikiria tu ile pleasure at that time.
Okay.
Yes, and then kitu ingine pia ambayo ni dalili mtu anaweza angalia ajue kama uko na hiyo sex addiction ni you can't just control yourself.
Okay. You want it, you want it.
And then wakati unajaribu kuacha, washindwa kuacha. Yani mpaka inakuwa ni either ufanye ama ufanye. Hauna option nyingine. Wewe ni
tufanye ama tufanye.
Wewe ni wa kugonga ama wewe kama unagongwa ni hivyo. Yani huwezi jizuia. Na inaenda to an extent that majukumu yako, kama una majukumu, tuseme kama wewe ni mtu ni mzazi, tuseme kama wewe ni mtu ambao uko katika mahusiano ya kimapenzi, majukumu yako unayasahau Clara. Unapata kama ni kwenda kazi, kazi zako unazineglect. Kama uko na watoto una neglect watoto, kama uko na masomo una neglect masomo. Kwa sababu ya gani? Ya tendo la ngono. Sa ikiwa imefika hapo, unajua huyu sasa ako na utegemezi wa ngono.
Na pengine niulize, hii utegemezi wa ngono inatuathiri jenda zote ama labda pengine inawaathiri wanaume zaidi ya wanawake ama huwa ni ikoje?
Inaathiri jenda zote, wanawake kwa wanaume wanaathirika. Yeah, so hakuna mtu haichagui. Yani niseme kwa ufupi, haichagui. So sex addiction ina affect mtu yoyote na ina affect watoto. Nikisema watoto ni wale watu wako katika ile preteens ama ile teenagehood, ile ndo unabalehe. Kuna wao ambao wanakuwa affected, kuna wale ambao ni adults, yani haichagui watu wazima, watu wazee, yani haichagui. Sex addiction haichagui.
Na hii ni jambo ambalo mtu huzaliwa nalo ama mtu hulipata baadaye akishakuwa, baada ya kufahamu haya mambo ya ngono, ama huwa ikoje?
Tukienda katika utafiti, wanasayansi wanasema kuwa kuna saa zile mtoto anapokuwa, Na tumekuwa tukisema, tukizungumzia, tukitajataja hapa kwa kipindi chetu cha The Unsaid, wakati mtoto anapokuwa, kuna programming ambayo anafanyikiwa.
Naam.
Ile hali ya kuwa yale mambo ambayo yanamtendekea mtoto katika mazingira yake ndio yana shape ama yanaunda venye huyu mtoto atakuwa ukubwani. So ukipata mtu ambaye ana utegemezi wa ngono, chanzo chake haswa haswa, Clara, huwa kimetokea utotoni. So wanasayansi wanasema katika ile kukua kwa mtoto, mtoto anaweza kuwa exposed katika mazingira ambayo inaleta disorder kwa growth yake. Unaona sisi kama watoto tukigrow, unafaa mambo ya ngono yaje ama hisia za ngono zije during teenagehood, wakati unabalehe. Na pia zikikuja hazikuji kwa mpigo, hazikuji kwa fujo. Zinakuja kwa utaratibu pindi na kulingana na ule venye mwili unakuwa. Lakini wakati mtoto amekuwa disrupted, amepata hiyo disorder, unapata mtoto anaweza kuwa hata ni just a preteen, lakini zile hisia zake za ngono zinakuja kwa mpigo. Na sasa swali kubwa ni mambo gani ambayo yanasababisha hiyo disorder kuhappen? So unapata mtoto akiwa exposed kwa mambo ya ngono mapema, either akuwe amenajisiwa ama upate kuwa, kwa sababu saa zingine hunajisiwi hiyo there's no the penetration, lakini amekuwa exposed na mtu ambaye there's an tunahitaji bad touch. Tukifunza watoto huwa tunafundisha bad touch.
Bad touch, yeah.
Unapata mtu anamshika sehemu za siri ama anamshika mwili, anampapasa hali ya kuwa hairuhusiki, Haipendezi.
Haipendezi.
Ama unapata mtoto ameanza kuonyeshwa filamu ambazo zina ashiria tendo la ngono. Na saa zingine pia ni exposure ya music. Ushaangalia video zetu za muziki siku hizi venye ziko zinaashiria tendo la ngono, na unapata watoto wanasikiza hizi muziki na kuangalia pia. So the moment mtoto akiwa katika ile hali yake ya kukua anakuwa exposed to such, then hiyo inaleta mchafuko ama inaleta hiyo disorder ya tendo lao la ngono kukua kiusawa katika mwili yao. So hiyo most of the time hiyo ndo wana chanzo.
Okay. Wajua kuwa nashangaa ama bado huwa nashangaa mpaka sasa hivi mtu anawezaje kuwa addicted na ngono na yuko katika ndoa? Wajua katika mahusiano labda unaweza sema labda yule mtu aliye naye, yule partner ambaye yuko naye kwa sasa hivi hamfai. Lakini huyu ameshamuoa ama huyu amekubali kuolewa naye, inakuwaje hatosheki katika ile ndoa mpaka lazima atoke nje, na kule nje si mmoja si wawili? Wajua ile swala bado huwa
Linakushangaza.
Najiuliza, hii huwa ni uamuzi wa mtu tu anachagua kwa hivyo ama labda huwa ni ugonjwa?
So ni hiyo it's that hiyo mchafuko ama hiyo disorder imemfanyikia akiwa utotoni. Na unajua what it does to the brain. Kwa sababu tukikuwa tunaambiwa mtoto akizaliwa ile brain yake huwa inaendelea ikidevelop per the years go by. So wakati ana grow alafu inakuwa imefanyiwa mchafuko kwa sababu ya yeye kudhulumiwa kingono, hiyo rape imemfanyikia ama the harassment imemfanyikia, huwa inamsababisha mtoto achague, na si ati ni yeye amechagua sasa ndafanya hivi, like ninalingana na hiyo disruption venye imemuaffect. Utapata watoto wengine wataenda one extreme off. Kama ni mwanamke, tuseme kwa mfano ni mwanamke, utapata huu mtoto wa kike anavyozidi kukua anachukia wanaume kabisa. Ushapata kuna watu ambao hawapendi wanaume, wanawake ambao wanachukia wanaume kabisa. Ukichunguza sana kwa undani utapata huyu ni mtu ambaye alirepiwa ama alifanyiwa mambo ambayo ni dhuluma kwake akiwa mtoto. Huyu mwingine naye, Clara, utapata ataenda the other extreme ambayo atapenda ngono kuanzia utotoni. Kuna watu ambao probably unajua, mimi ninajua, nafahamu ama tushasikia ama tushaona katika community, mtoto ni mdogo na miaka 8 ama na miaka 12, lakini anagonga proper.
We?
Anagonga proper.
Na mtoto ni miaka 8.
Ni mtoto mdogo, Miaka 8, miaka 12, anagonga proper na anagonga watu wazima.
Si ati age yake peke yake, anachanganya kuchanganya. Kwa sababu gani? Ameenda to the other extreme of the disorder. You know? So unapata yeye ngono haimtoshelezi. Na hawa ndio wale ambao utapata wana grow, inafika muda yeye kwake yeye anataka kuishi maisha normal. Alafu mind you, Clara ameweka kitu cha siri. Hata yule mtu ambaye atamuoa ama ataolewa naye kama ni mwanamume, hajui kuwa huyu mwenzangu ako na hii addiction.
Ako na hiyo addiction.
So saa zingine watu huwa tunaifanya tu, tumeweka hiyo tatizo at the back of our mind. Tunasema wacha niolewe, nikiolewa at least nitakuwa na huyu mtu mmoja, nitakuwa na Itapungua ama nitapata afueni.
Itapungua.
Lakini unaingia pale unapata hakuna afueni utapata. Kwa sababu shida si tendo la ngono. Shida ni kuwa dhana yako ama programming yako ama mwili wako ulidhulumiwa ukiwa mtoto.
Ukiwa mtoto.
So saa zile utadeal na hiyo ndio utapata afueni. So unapata ndio hao tuko katika mandoa zetu ama tuko katika mahusiano, unapata unaanza kupata matatizo ya ngono. Unapewa raundi mbili, wewe hutosheki.
Hutosheki.
Mwenzako ametosheka na raundi mbili tatu amelala, wewe unabaki like ah, ama mwenzako anafikiria. Kuna wakati, acha niwapatie mfano hai, lakini hii si mtu ambaye alikuwa kwa addicted, lakini just mfano hai. Wakati wa corona, kuna watu wengi ambao walitatizika katika ndoa zao, katika mahusiano yao ya kimapenzi.
Kimapenzi.
Unapata sasa, sababu tuko nyumbani, tuna wakati, unapata mtu anataka kuichapa kila wakati.
Si tuko nyumbani, tuko free.
Si tuko nyumbani, jana tulichapa, usiku tutachapa, asubuhi tena, you know? So inakuwa ni jambo la kila wakati. Unapata yule mwingine anasema ah, ah, tulikuwa tuichapa kama mara mbili kwa wiki ama mara tatu, inakuwaje? So yeah, mambo kama hayo ni ukweli kuwa inafanyika na hawa watu hawa ambao wako na hii addiction, si kupenda kwao. La kuhuzunisha ni kuwa si kupenda kwao, lakini wengine hawajafahamu kuwa si kupenda kwao.
Okay. Umenikumbusha, umeongea hiyo story ya kwamba kuna mtoto wa miaka 8, mtoto, I mean, kuna mtoto anaweza kuwa miaka 8, lakini anagonga kugonga proper. Utafikiri labda ni mtu mzima. Umenikumbusha story fulani ambayo ilifanyika kule South Africa, ambapo kuna kijana wa miaka 16 aliweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwalimu. Na katika ile hali wakarekodi video ambayo ndio ilileta hiyo issue. Ikasambaa katika mitandao ya kijamii. Na katika video ile inasemekana kwamba ule kijana ulikuwa huwezi amini ni wa miaka 16. Yaani kijana alikuwa anafanya kazi kisawasawa. Kwa hivyo mtu kama yule huenda akawa aliathirika akiwa mdogo.
Aliathirika. Clara, ukifuatilizia vizuri, aliathirika. Kuna jambo lingine ambalo ningependa kulizungumzia, ambalo ni jambo jipya kwa watu wengine, lakini kuna utafiti wa kisayansi ambao ni like evidence ambayo imefanyika. Watu wengine wataifikiria like, oh, ni mambo ya spirituality, hayo mambo si ya kweli, ni mambo ambayo ni ya kichawi chawi, lakini kusema ukweli kuwa tendo la ngono liko sawa sawa na mambo ya spirituality. Sisi kama binadamu venye tumeumbwa, tuna hii physical part that tunaona, kuna the spiritual part ambayo hatuoni, and that spiritual part is connected to our sexuality. Kwa sababu gani? Kwa binadamu kuja duniani lazima upitie through sex.
Kabisa.
Sex has to happen for a human being to be here.
True.
So hawezi separate tendo la ngono na spirituality. So wanasayansi wanasema wakati mtoto ana grow kuna seven or even more energy centers. Wengine wanaziita chakras. So kwa wale ambao ni watazamaji, mnaweza enda mkafanya utafiti wenu kuhusu chakras ama kuhusu the energy centers. So unaambiwa wakati mtoto ako katika ile miaka ile from 0 to miaka 7, kuna energy centers ambazo ni muhimu sana, ambazo ndo zina develop as the brain is developing. So kuna ile chakra ya kwanza ambayo inaitwa root chakra, ama inaitwa hiyo energy center ya the root. Hii ni ile ambayo inasaidia mtoto kuwa grounded, kufeel safe. You know? So imagine wakati ana develop, this brain is developing, alafu hii inapata mchafuko ama inapata kudhulumiwa. Unapata hiyo chakra hai, ama that energy center haikui whole.
Haita function venye inafaa And then the second energy center ambayo utafiti umefanyika na imeonekana ni kweli ni the sacral chakra.
Vile inavyotakikana.
I think is the second one, but Sasa hiyo ni ile ya pili ambayo hiyo iko katika ungo letu la uzazi.
Ambayo ndio gani hiyo sasa?
Whether we ni mwanamume ama wewe ni mwanamke, iko hapo katika umbo letu la uzazi.
Uzazi.
So mambo yote ambayo yanakufanyikia katika umbo lako la uzazi, Clara, unapata yanabaki hapo. Sasa kama wewe ni mtoto mdogo ulidhulumiwa, unapata hiyo energy center yako haita function vizuri, kwa sababu hiyo energy center uwe imejaa pleasure, imejaa life force, imejaa creativity. So watu wale ambao wanapata huo mchafuko wakiwa watoto, unapata pleasure yao sasa ndio inakuwa hivyo, imekuwa disoriented.
Inaenda.
So it's either uncontrollable ama ina become dormant, it shuts. Na mtu ambaye amedhulumiwa akiwa mtoto, ukimtazama kwa undani zaidi, utapata creativity level yao pia iko chini. Ama they are not confident about their creativity, they are not confident about their desires, they are not confident about the things they want to do. Wakifanya jambo kama hii, let's say for example the episode that we are doing, we are not proud of our episode. Why? Kwa sababu unapata hiyo energy center iko altered, haiko venye inafaa. And then the third one ambao ni ile inahusika na power, your personal power as a human being. So mtoto wakati amenajisiwa akiwa mtoto, inamrob off their personal power. So huu ni utafiti ambao umefanyika. So kwa mtu kama yule, Clara, lazima arudi to back to history, to the chanzo ya venye kulifanyika, adeal nayo professionally, then atapata afueni.
Okay. Sasa tuseme katika ndoa kuna hawa watu wawili wameingia katika haya mahusiano ama wameingia katika ndoa. Mmoja yuko addicted na mmoja hayuko addicted, yuko tu sawa. Sasa huyu ambaye yuko sawa aseme vile maybe amegundua ile shida ya yule mwenzi wake, aamue kwamba basi vile mwenzangu yuko hivi, wacha nitakuwa nampatia akihitaji wakati wowote, hata kama napika afadhali niache kule kupika nimtimizie ile haki yake, maana sasa nimeona hii ndo shida yake.
Mwenzake.
Mtu kama yule anaweza pengine ikakuwa controlled ama labda pengine kabadilika ama bado still atatoka kule nje.
Jambo la kwanza ambalo huwa napenda kusema sana katika hii podcast yetu ni umenifurahisha Clara, ni kuwa kama binadamu huwezi badilisha mtu mwingine. Yeah. Na nimekumbuka kitu like vitu ambazo tunaweza jikumbusha wakati uko katika situation ambayo inakuwa changamoto zaidi. Three things ama are they even two. Kitu cha kwanza, kama hupendi kitu ni vizuri kukibadilisha, na kama huwezi kukibadilisha inabidi ubadilishe attitude yako towards that thing. Na sababu kitu ya kwanza tumerealize kuwa hatuwezi badilisha binadamu wenzetu, so inabidi tubadilishe attitude yetu towards that thing. Ukijiweka katika ile hali ya kusema basi mwenzangu akitaka nitampatia kila wakati, basi utakuwa umechukua mzigo mkubwa. Utakuwa umechukua mzigo mkubwa ambao hutamsaidia hata huyu mwenzako kubadilika. Utakuwa kwa hauprovide solution, you know? So lile jambo ambalo naweza at least kusuggest mtu afanye badala ya kujiweka katika ile hali ya kuwa utapatiana kila wakati, kwa sababu utachoka siku moja ama utachoka, kwa sababu mwenzako momentum yake ni tofauti na yako. Mwenzako ako tofauti, you know, kwa sababu Clara ile ni serious.
Kwa hivyo hata nikajaribu, hata mtu akajaribu labda huyu basi mwenzangu wacha nijaribu angalau kumtimizia hii hadi yake.
Utachoka. Utachoka kwa nini? Kwa sababu kitu ya kwanza si maumbile yako. Kitu ya pili unajaribu kufanya kusatisfy mtu, kumplease, you know? And then jambo la tatu, yule hata ukampa vipi hata toshelezeka.
Okay. Umeongea zile sababu ambazo labda pengine huchangia mtu kuwa na tabia kama hizi ama kuwa addicted na ngono. Je, kwa wale watu ambao wamezoea ku masturbate, hawa watu hawa wenye hii tabia wanaweza kuwa addicted na ngono ama labda ni vitu viwili tofauti?
Vyaweza kuwa vitu viwili tofauti na vyaweza kuwa kitu kimoja kwa mpigo. Nikisema hivyo namaanishaje? Tukumbuke pale mwanzo nilikuwa nasema utafiti umepata kuwa your very first initial exposure to sex is the one that will alter venye wewe utagrow. So mtu ambaye ako katika masturbation, na kuna wale ambao wako katika masturbation na they can control themselves, na kuna wale wako katika masturbation and they cannot control themselves. So hawa ambao wako katika masturbation ambao hawawezi kujicontrol, hapo nao inahitaji usaidizi. But wote, whether anajicontrol ama anashindwa kujicontrol, mimi nitakuuliza swali. What was your first initial introduction to sex?
Okay.
Urudi pale mpaka enda back to time. Wewe mara yako ya kwanza kukutana na jambo ama ku-experience ngono, uli experience vipi?
Ilikuwa vipi? Okay.
Most of the time utapata either hawa ambao wako katika masturbation walikuwa introduced in primary or in secondary schools.
Okay.
Iko sana, imekithiri sana secondary schools. Wengine utapata walikuwa introduced to hizi filamu ambazo tunasema ambazo zinaashiria nini? Ngono.
Okay.
Ama wengine wamekuwa introduced to music. Unajua music za siku hizi venye watu wakidansi pale mpaka washangaa wale wanafanyana
Ama ni kucheza tu.
Ama ni kucheza tu.
Ama kuna zaidi ya kucheza.
Ama kuna zaidi ya kucheza. So wewe ukiwa mtu ambao una tabia na mazoea ya kuangalia vitu kama vile, alafu unasisimka mwili, you are distorting your own growth ya sex in a right way.
Naam. Okay.
You are distorting it. So ndio utapata mtu amesisimuka, alafu alishapewa suggestion kwa usisimuka wafanya nini?
Waweza fanya hivi na hivi na hivi.
Unapata mtu anaenda na masturbate. So your initial introduction, your very first introduction to sex matters a lot. Hiyo ndio itasema kama, ama tuseme jambo lingine ambayo hili ni la wazazi ama the guardians in the house. Unapata kuna nyumba iko na watoto.
Naam.
Wewe mzazi, whether ni usiku ama ni mchana, mnafanya tendo lenu la ngono na mnapiga makelele ya kisawa na kuna watoto.
Mpaka watoto wanasikia kinachoendelea.
Mimi nitauliza mtazamaji wetu na hata wewe Clara. Sisi kama watu wazima, ukisikia hizo kelele za watu wakigongana, huwa tayari huwa inakuchanganya.
Naam. Akili inabadilika.
Inakuchanganya, you're like,
Inaanza kufikiria mambo mengine.
Ni nini, nani, wapi, kwa nini? Unajua? So una imagine na mtoto je? So familia ambazo zina hizi tabia, na hizi tabia by the way, kama kuna mtazamaji ambaye anafanya hivyo, uko katika nyumba yako na mko mnapiganga hizi kelele, tafadhali tafuta mbinu mbadala.
Okay.
Ya kama mko na watoto ndio usidistort akili za watoto, kwa sababu yule ni mtoto mdogo anasikia, mama yampiga baba. Mama yampiga baba ama baba yampiga mama. Ama hii ni nini, unaanza kuleta curiosity ambayo is not destined for. Mtoto hayuko ready kuwa curious, lakini tayari wewe ushamsababisha Katika hiyo hali.
Ushamleta kwa hiyo hali. Okay.
Yeah.
Alright. Kwa hivyo ni mambo ambayo huwa yanaanza from huko chini.
Huko chini.
Na okay, katika hawa watu wawili ambao labda pengine wameingia katika ndoa, mmoja labda pengine yuko na hali hiyo na mwenzake labda hayuko katika hali hiyo. Hali kama hii si inaweza basi kuchangia hata kuvunjika kwa hizi ndoa?
Zachangia tena kwa sana, kwa sababu saa zingine Clara, huwa unapata kama mwenzi wako yule ambaye sasa hayuko addicted, ataona huyu mwenzangu hayuko normal. Ataona huyu mwenzangu ana pepo la ngono. Ataona huyu mwenzangu sasa Siwezi kukuamini kwa sababu italeta issues za trust katika familia, katika mahusiano. Like, ai, kama wewe wapenda sex kiasi hii, nikikupatia ni kambi sikutoshelezi, ukienda kule nje hela utafuti.
Itakuwaje?
Mtu anaanza kujiuliza hao maswali. So the moment mtu anajiuliza hao maswali, mtu anasema like, ai, mimi hapo mahali imefika siezani. So inabidi ndoa inavunjika. Ama kwa upande ule mwingine unapata yule ambaye ako na hiyo addiction anaona kuwa wewe hunitoshelezi na labda nimejaribu kuongea na hunisikizi, hakuna ile nafasi ya watu kuzungumza kwa uwazi yale mambo ambao wanapitia, haswa haswa mambo ya kingono. Unapata anaona like, mi wacha niende kwingine ambao nitatoshelezwa.
Nitatoshelezwa.
Yeah.
Na labda pengine huwa mtu anaweza acha, labda inaachika hii tabia.
Yaachika, lakini mpaka upate usaidizi. Na ukipata usaidizi ni ile usaidizi wa from a person ambaye ako na hiyo understanding ya reprogramming, subconscious reprogramming. Mtu ambaye ana understanding ya childhood trauma and how to heal childhood trauma. Ukitafuta usaidizi kwa mtu kama huyo, hapo utasaidika. Lakini ukienda tu kwa normal counseling, na it's not that niko na I'm against counseling, but ukienda kwa normal counseling na hutafanyiziwa history taking, childhood trauma and how to heal from it, you'll be stuck. So we yako itakuwa ni management tu, utaambiwa tumia protection au vitu kama hivyo. It will be management and not kung'oa mizizi. Utakuwa wakata shina tu. Utakuwa wakata shina. So mimi ile naweza sema kwa mtu ambaye ama kwa mahusiano ambayo yako na hii changamoto, kaa na mpenzi wako Clara. Kaa na mpenzi wako, muulize kwa utaratibu. Na umwambie, umuulize maswali kama matatu tu. Ni mambo gani ambayo huwa nikifanya wakati tunafanya tendo letu la ngono ambayo inakutosheleza, ambayo inakufurahisha? Mpe nafasi mwenzako aseme ukweli. La pili, muulize ni mambo gani ambayo huwa nikifanya hayakufurahishi na hayakutoshelezi.
Yaani unamuuliza kwa njia iliyo nzuri.
Kwa njia iliyo nzuri.
Usimuumize na wewe pia usimuumize.
Alafu akupe majibu. Alafu umwambie mimi huwa nahisi saa zingine hata nikafanya nini nikambe sikutoshelezi.
Naam.
Na ningependa nikutosheleze kwa sababu wewe ni mpenzi wangu na nakupenda. Ukimuuliza hivyo mtu atakuwa umecreate ile environment ya mtu kufunguka. So you are not attacking the person like wewe hata huwa nikikupa raundi 10 kwa wiki wewe huwa utosheki wewe sasa mwanamke wa vipi wewe ama mwanamume wa vipi wewe. Unajua? Use your charm as a man ama a woman to speak and to help yourself and to help your partner katika hiyo mahusiano yenu. Lakini inatibika.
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 Hospitali?
Nikisema kutibika ni hiyo njia hiyo ya Maongezi kusaidika through therapy ya mtu ambaye anafanya childhood reprogramming.
Ama kutibika kwa hiyo maongezi. Okay. Na labda pengine tukimalizia tu, kuna watu ambao wanapitia hali hizi na wamenyamaza, labda wanaona ule uzito wa kuongea, kama vile umesema kwamba ni vizuri watu kuongea. Unatafuta njia ambayo yule mwenzako hutamuumiza hisia zake, na pia wewe nawe utakuwa nawe hujiumizi. Maana ukiendelea kunyamaza ni kama unajiumiza. Lakini jambo linakuumiza, linakuathiri, lakini unanyamaza. Je, katika kutamatisha, labda ushauri wako kwa watu kama hawa unaweza washauri vipi?
Ile ningependa kusema ni sex addiction is a disorder. Yaani sex addiction ni kama ugonjwa. Na pindi unapoona mpenzi wako ama unajua mtu ambayo ako na sex addiction, ni vizuri uwe mtu ambao unamuelewa, kwa sababu wengi wao wanafanya not from a place of kusudi. Wanafanya from a place of ni yale mambo ambayo yaliwafanyikia ikawasababishia wao kuwa katika hiyo changamoto. So uwe ni mtu wa kuelewa na uwe ni mtu wa kujaribu kujitafutia wewe solution kama mko katika hiyo mahusiano through kuongea. And then msaidie mwenzako kumsuggestia kama ni sawa ako tayari kwenda for therapy. Kama ako tayari mwende mkafanye therapy, muone venye mtasaidiana. Lakini la muhimu ni kuwa si kusudi. Sex addiction si kusudi, ni ugonjwa, ni disorder.
Asante sana Sarah Favor. Kwa hivyo si kusudi, mtazamaji, ni ugonjwa na linahitaji wewe na mpenzi wako kukaa pamoja kulizungumzia ili apate usaidizi. Na bila shaka basi tutakuwa na mazungumzo tena mengine ndani ya Unsaid, msikilizaji, wakati ujao, wiki ijayo, masaa na majira kama ya leo, every Friday katika channel yetu ya Radio Kaya. Iwapo huja subscribe, ni vizuri ufika pale uweze kusubscribe, like, share ili mwenzako naye akaweze kuelimika na mazungumzo haya ambayo yanahusiana na maisha yetu, hasa hasa mahusiano ya wapenzi, iwapo wanandoa, wale ambao wanapania kuingia katika mahusiano, wale ambao tayari wapo katika mahusiano, Unsaid inakuhusu. Asante sana pia vile vile kwa wadhamini wetu Nature's Orchard, kahawa Thungu. Bila shaka wameweza kutupatia kahawa ambayo tumeweza kuenjoy, na iwapo pia wewe pale unahitaji Nature's Orchard kahawa Thungu, basi bila shaka unaweza kupata kahawa ambayo ni nzuri sana. Bila shaka ukiwa pale nyumbani unaburudika na familia yako jioni tu, wakati mzuri unapata kikombe chako cha kahawa, choose Nature's Orchard, itakuburudisha kwa sana tu. Sijasahau Kaya Digital ambao wamewezesha podcast hii kuja kwako hewani. Pia vile vile wanazo services nyingi sana kama photography, videography, unaweza kufanya podcast, unaweza kushoot nao commercials, kitu chochote ambacho unahitaji, hata still photos pia vile vile wanaweza kupatia services hizo. Nambari za simu ziko katika screen yako hapo, unaweza kuwa contact ili ukaweze kusaidika. Sijaacha nyuma Diani Beach Park, tuko katika mandhari haya na bila shaka ni mandhari mazuri sana iwapo unataka kuja vacation, unataka tu just weekend getaway, unataka kuja na familia yako, ni marafiki, wewe mwenyewe, ama labda pengine ni honeymooners, Diani Beach Park inaweza kukupatia services hizo za accommodation. Na kuna nyumba ambazo kuna four bedroom house, pia vile vile kuna three bedroom house ambayo inatosha sana, inaweza kuaccommodate hata watu zaidi ya 10, kama 15 wanaweza kukaa hapa kwa uzuri tu. Kuna swimming pool karibu na baharini, karibu na barabara, karibu na Ukunda Airport. Kwa hivyo hata usafiri hauwezi kutatiza kufika mahala hapa. Asante sana, hadi juma lijalo. Mimi wananiita Clara Rongoma. Kwaheri.